Saa zile adui yako amekuweka chini, when your enemy puts you down, do not stay down, because you are closer to the ground. He will bury you on the ground because you are next to the ground. You fight your way up. So we will fight, we will soldier on. Na tuko kwa familiar grounds, si ati tuko mahali ambapo hatujui, tuko kwa very familiar grounds. Na mimi nataka tushikane hapa Nairobi. Nairobi ndio Kenya, na Nairobi tuko na viti 13 za wajumbe. Hii Nairobi tukiparalyze, hakuna chochote inaweza fanyika hii nchi, si ni ukweli? Na sisi tunataka tushikane mkono to fight tukienda mbele. Na nyingine ningependa kueleza ya kwamba mambo ya our commissioners wa IEBC, saizi our commissioners wanataka wadhulumiwe na Ruto. Na huyu Ruto anasema yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu sana. Anasema anaomba Mungu asubuhi, anaomba Mungu lunchtime, anaomba Mungu jioni, na akilala anaenda kuomba Mungu. Lakini tukiona tabia zake zimeanza kutukera. Na mimi ningependa kusema ya kwamba hata Biblia, the Bible in Romans 12:19 to 21 says that vengeance belongeth unto me, I will recompense, saith the Lord. The Bible, Biblia inasema revenge uachie nani? Lakini wewe ushakuwa rais, ni nini tena unatakia watu ambao wako chini? Instead of organizing the country, you are busy antagonizing the country. Na sisi tutafanya kazi yetu ku keep checks and balances kwa hii serikali.